Rais wetu, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, akiwa makamu ya rais, alituasa na kutuhimiza swala zima la kufanya mazoezi, na yakaelezwa mengi umuhimu wa kufanya mazoezi, na tumepata taarifa kwenye baadhi ya wilaya na halmashauri ambazo tumepita, yale magonjwa yasiyoambukiza yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, lakini yale magonjwa yanayotokana na uchafu pia kwa asilimia kubwa yamepungua sana, na baadhi ya maduka ya dawa yamepeleka malalamiko kwenye halmashauri kwamba zile antibiotics siku hizi hazitoki kabisa, kwamba yale magonjwa yanayotokana na uchafu yamepungua kwa kiasi kikubwa.
Wakati tunamwambia Mpoto jana tutakimbia mita 500, tulikuwa tunamaanisha tutakimbia kilomita 5. Kwa Katavi mita 500 ni sawasawa na kilomita 5. Kwa hiyo sisi tunakupongeza na timu yako. Umesema mambo mazuri kuhusiana na nyumba ni choo, najua kampeni inaendelea. Mkoa wetu wa Katavi asilimia magonjwa yasiyo kuambukiza yako kwenye asilimia 2 mpaka asilimia 3. Na hii inatokana na hali ya utendaji kazi wa wanakatavi. Wengi sisi ni wafanyakazi wa nguvu, watumishi na wafanyabiashara wapo, lakini wote wanafanya mazoezi kuhakikisha kwamba mambo yao yanakwenda vizuri. Toka kampeni hii imeanza, tumeona hali ya kushuka kwa magonjwa ya kuharisha kwa watoto, magonjwa ya typhoid na kadhalika katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya.
Niwapongeze sana, kupongeza wewe Mrisho Mpoto kwa namna jinsi unavyohamasisha hili jambo mkoa wa 16, na mmefanya vizuri. Naamini mkoa wetu umewatoa kimasomaso. Jana Tanganyika mmekiona cha mtema kuni.
Ah, kabisa.
Mambo yamewaka Tanganyika. Iwe nyumba ya kuishi, iwe kwa maana kiwanda, sehemu yoyote ile lazima uwe na choo. Chooni ni sehemu ya starehe, na ndiyo maana kule unatulia kabisa, hamna mtu anayetikisika ukiwa chooni. Leo Mpanda jogging hapa tumepiga, nawaambieni kabisa, Katavi hatulali, kila kitu tuko mbele. Nawashukuru sana kina dada tulijumuika pamoja na kina baba na vijana, hongereni sana, tumeshiriki pamoja, nimefarijika sana. Wote tuseme uzuri wa nyumba ni choo. Uzuri wa nyumba ni Pongeza wote kwa pamoja, tumefanya kazi kubwa sana.
choo.
Kilomita 5 kama Simba walivyompiga mtu 5. Yanga oye!